Kweli Jose Mourinho yupo katika hali nzuri Manchester United kwa sababu timu imepoteza mechi mbili kati ya tatu ambazo za mwanzoni za ligi kuu ya Uingereza, England. Si matokeo mazuri kwa Manchester kwa sababu aina ya uwekezaji ambao wameufanya, wanaamini kwamba wanatakiwa kupata matokeo mazuri na wanaamini kwamba wana mwalimu ambaye ni mkubwa ambaye anatakiwa apambane na level, yani ile daraja la Manchester ni akina Manchester City, Liverpool na Chelsea. Lakini unapokuja kuona Manchester City, Chelsea na Liverpool zinafanya vizuri, Manchester United haifanyi vizuri, sidhani kama kuna mtu yoyote duniani ambaye anaipenda Manchester United au amewekeza katika klabu ya Manchester United ambaye anaweza akafurahia hali kama hii. Kimsingi nadhani niungane na wengi ambao wanakuwa wamekosoa mbinu za mwalimu Jose Mourinho kwa sababu ni aina ya mbinu ambazo hazifanyi kazi katika soka la kisasa ambalo watu wanaenjoy mpira kucheza, wanafurahia kucheza mpira wa mzuri, mpira wa kushambulia, soka la wazi. Lakini Mourinho amekuwa akiendelea kuliamini soka la kujilinda kana kwamba yuko katika miaka 2003, 2004 au na 5 ambayo alipata mafanikio kupitia mbinu hiyo, au labda wakati yuko Internazionale Milan. Sababu kadri unavyojilinda, unavyocheza muda, unavyojaza idadi kubwa ya watu katika eneo lako la kujilinda, maana yake unamfanya mpinzani awe muda mrefu awe golini kwako, na hii inatengeneza nafasi, inatengeneza uwezekano wa timu yako kufanya makosa ambayo yanaweza kumpa faida ya mpinzani. Kwa hiyo kimsingi mbinu za mwalimu Mourinho kiukweli hazisaidii Manchester United, lakini pia inavyoonekana kama Mourinho anaelekea kwenye anguko kwa sababu ni mwalimu ambaye ameshindwa kuimarisha viwango vya wachezaji wake. Manchester United si kama ina wachezaji wabaya, lakini naona kabisa mwalimu ameshindwa kuwaboresha viwango vyao waweze kumpa kile ambacho timu inakihitaji na yeye mwenyewe anachokihitaji. Kwa hiyo tuliona mechi ya kwanza anacheza na Leicester walishinda 2-1 uwanja wa nyumbani Old Trafford. Tuliona Manchester wakipata wakati mgumu pamoja na kuibuka na ushindi, na ilianza kutoa taswira kwamba timu haina mwelekeo mzuri. Tulitegemea kabla labda mwalimu abadilike katika mechi inayofuata ambao walicheza na Brighton Hove ugenini wakapoteza kwa mabao 3. Sasa mbaya zaidi ni kwamba mchezo ambao tulitegemea kwamba morali ya timu irudi na angalau kuweka mambo sawa dhidi ya Spurs, timu ikapoteza tena kwa mabao 3 tena ndani ya uwanja wa Old Trafford. Sasa nini hatima ya Jose Mourinho? Tumesikia kwamba bodi ya Manchester United imeonyesha kuwa na imani na mwalimu Mourinho, lakini katika hali ya kawaida unajua klabu za wenzetu zinaendeshwa katika misingi ya weledi kwamba unapozungumzia hatima ya mwalimu wakati ligi ndio kwanza inaanza au ndio kwanza timu imetoka ipo katika hali ambayo sio nzuri, maana yake unazidi kuvuruga hali ya hewa kwenye klabu na kwenye timu, na pengine inaweza ikazua mpasuko au hofu itakayopelekea timu ifanye vibaya katika michezo inayofuata. Na timu ikifanya vibaya, maana yake hata mwalimu mpya kama unaamua kumchukua atakuwa na kazi ngumu ya kurudisha zile pointi ambazo zimepotea kwanza kabla ya kwanza kupigania yale malengo ambayo klabu imeweka. Kwa hiyo tumesikia tetesi kwamba mechi ya Burnley ni ya mwisho. Inawezekana ikawa kweli ni ya mwisho kwa sababu hata tuliona kocha Louis van Gaal ambaye alikuwa Manchester United naye aliondoka katika misingi ya namna hiyo hiyo kwamba bodi ya Manchester United ilimpa, tunasema ilimpa alama, ilimuonesha taa ya kijani kwamba tuna imani na wewe na hiki unachokifanya ni sahihi kwa klabu, lakini ndani ya muda mfupi ilichukua hatua kwa sababu hakuna namna ambayo Manchester United inaweza ikamvumilia Mourinho kama anapoteza dhidi ya Burnley, kwa sababu atakuwa amepoteza pointi 9 na wapinzani wake maana yake watakuwa wanasogea juu. Na ukiangalia kikubwa ambacho pengine kinachomuondoa Mourinho mbali na matokeo ni mwalimu ambaye anaonekana aendana na utamaduni wa Manchester United, kwa sababu utamaduni wa Manchester United, Manchester United ni klabu kubwa, ni klabu ambayo ina msingi mizuri ya uungwana, dhana ile ya mpira wa miguu na nini, klabu ambayo ina utamaduni wa aina yake, utamaduni ule wa nidhamu ya maisha, utamaduni hata wa nidhamu ya nje na ndani ya uwanja. Lakini tumeshuhudia Mourinho akitoa kauli za kashfa kwa makocha wengine, kitu ambacho sidhani kama Manchester United wanafurahishwa na hiki kitu ambacho amekuwa akimpinga muda mrefu. Tumeona juzi baada ya matokeo dhidi ya Tottenham anaulizwa, anakuambia kwamba yeye ameshinda makombe matatu. Kwa hiyo sasa kuna uhusiano gani kati ya kushinda makombe matatu na hiki ambacho Manchester wanakipitia kwa sasa? Manchester United inahitaji matokeo ya uwanjani na hawahitaji porojo za Jose Mourinho. Kwa hiyo nadhani kama sidhani kama wanaweza wakakubali anapoteza mechi ya Burnley na ukiamini bado hajacheza na Man City, hajacheza na Chelsea, hajacheza na Liverpool, kwamba kwa upande wao kwamba wanajiona kabisa kwamba huyu mwalimu anaweza akapeleka shimoni. Kwa hiyo uongozi kuonesha wana imani na Mourinho ni jambo moja, na uamuzi wa Mourinho kutimuliwa ni jambo lingine. Lolote inaweza ikafanyika. Wanaweza wakaendelea kubaki naye, lakini naona kabisa hali ya Manchester United, hali ya maisha ya Jose Mourinho ndani ya klabu hiyo yanaweza kuwa magumu wakipoteza na Burnley.